Leo tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2024 majira ya saa 3:15 asubuhi katika kata hii ya Izimbya Center, ambapo huwa panafanyika gulio siku ya kama ya leo, kulitokea ajali ambayo ilihusisha magari mawili aina ya Toyota Hiace pamoja na lori moja aina ya Scania Semitrailer. Kabla ya tukio hapa huwa kama nilivyosema awali pana wafanyabiashara na wateja wengi kwa siku kama ya leo, ambapo wanakuwa wamekuja kwa ajili ya kujifanyia manunuzi ya bidhaa mbalimbali za ndani, za vyakula, lakini pia hata kwa matumizi mengine. Lakini kama mnavyoona pia karibu yetu hapa kuna kisima cha mafuta, ikiwemo pia biashara hata kwa wale wanaotoka vijijini wapi kuja kufanya shopping. Kwa ujumla siku kama ya leo hapa huwa ni gulio. Sasa muda huo wakiwa wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, kulitokea gari hili ambalo ni Scania nimewatajia hapo mwanzo, semi-trailer, ambayo ilikuwa imebeba mbao ikitokea kata ya Kyatoke kuelekea mjini Bukoba, ikagonga kwanza haisi iliyokuwa pale juu ikipakia abiria kupeleka mjini, ikaja ikagonga haisi nyingine hapa chini ambayo nayo ilikuwa ikipakia abiria kwa ajili ya kupeleka mjini Bukoba, na hatimaye baada ya kumaliza kugonga magari hayo mawili iliondoka na kuja kupitia wafanyabiashara wengine waliokuwa hapa chini waliokuwa wanafanya biashara ya kuuza kuku pamoja na wote waliokuwa karibu kwenye maeneo hayo, lakini pia iliwapitia madereva wa bodaboda waliokuwa wameegesha bodaboda zao hapa ambazo ni takriban kama bodaboda 6, na katika baada ya kumaliza kuwapitia hao ilivuka ikaenda kuvamia hapa chini yetu kulikuwa na bucha ambayo ilikuwa inafanya kazi, lakini jengo hilo upande wa pili lilikuwa linatumiwa kama store ambako alikuwa ameweka nafaka tayari kwa ajili ya kuanza kuzikoboa. Kama mnavyojua msimu wa mavuno umeanza, na kuondoka kabisa na lile jengo, yaani jengo lote flat, hakuna jengo tena pale. Katika ajali hii kumetokea kifo kimoja ambacho kinamhusisha Juma Swesweta miaka 40, ni Muhangaza ambaye alikuwa kati ya wateja waliokuwa wananunua kuku pale chini. Lakini pia kimesababisha majeruhi 10. Kati ya majeruhi hao 7 ni wanaume na 3 ni wanawake. Kati ya hao majeruhi 10, mmoja amepewa rufaa ya kwenda hospitali ya rufaa ya Kagera, kwa maana mkoani pale mkoani Kagera mjini Bukoba, na 9 waliobakia bado wanaendelea na matibabu katika kituo cha afya cha Izimbya, na hali zao wengi zinaendelea kuimarika. Tunaamini wengi kwa kudra za Mwenyezi Mungu wataimarika, watapona na watarudi kwenye hali zao za kawaida ili waweze kushiriki majukumu ya uzalishaji kama ilivyokuwa awali. Rai yangu, na nimeshaongea pia na wananchi hapa nikihusisha kushirikiana na viongozi wa eneo husika, kwa maana tulikuwa na mtendaji wa kata ya kata hii, tulikuwa na wa kata ya Kyatoke, lakini pia pamoja na viongozi wa vijiji na madiwani, waheshimiwa madiwani wa kata zote mbili tulikuwa nao hapa. Tumekubaliana kwamba kuanzia sasa hapa panatakiwa pabakie wazi. Hii stendi kwanza itoke, itafutiwe stendi sehemu nyingine. Cha pili, gulio lihame kutoka barabarani, watafute eneo jingine ambalo linaweza likatumika kama gulio. Bahati nzuri nimeambiwa kuna eneo ambalo tayari kwenye mipango Kwenye mipango ya kijiji kuna eneo ambalo tayari lilishapatiwa tafutiwa nafasi ya kwamba litatumika kama eneo la gulio. Kwa hiyo tunaamini wakitoka wote hapa wakaenda kwenye eneo hilo, hapa pakabakia wazi, basi huenda kesho na kesho kutwa tunaweza likitokea kama hili, japo hatutarajii, kukawa na madhara kidogo kuliko ilivyokuwa leo. Bado ni wasihi bodaboda na wenyewe, manake najua ni kati ya watu ambao wakati mwingine wanaweza wakawa wazito kutekeleza wanayoambiwa. Usalama wako ni swala la muhimu kuliko kitu kingine chochote. Waondoke kwenye maeneo ya barabarani kabisa, wapaki nje ya barabara kwenye maeneo watakayoelekezwa, ili tuendelee kulifanya eneo hili kuwa salama.
Wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.